Niiombe sekta binafsi ya hapa mkoa wa Tanga, lakini katika taifa letu kwa ujumla, muwapatie nafasi vijana hawa ya kufanya mafunzo kwa vitendo kwenye taasisi zenu. Msipofanya hivi, wanakuwa wanaishia kupata tu hapa darasani na hivi vikompyuta kompyuta na kushona kidogo. Lakini niiombe sana sekta binafsi nchini kote, tutoe nafasi ya hawa vijana kufanya mazoezi kwenye viwanda, kwenye taasisi mbalimbali. Nataka kuwaomba, nimewaomba vijana niliowakuta kwenye darasa moja pale la masuala ya kompyuta. Nataka nitumie tena nafasi hii niwaombe mchangamkie fursa hii ya masomo, mjipatie elimu, mjipatie ujuzi, stadi za maisha, mjiajiri wenyewe na wale mtakao kwenda kuajiriwa sekta binafsi au sekta ya umma, basi mkatumie hiyo elimu vizuri kwa ajili ya kuboresha maisha yenu na kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Nimefurahishwa na ujenzi wa chuo hiki, kimegharimu fedha nyingi, mmesikia bilioni 2 na milioni 600 na ushe. Ni fedha nyingi ambazo Mama Samia na serikali yake wamewekeza hapa Mkinga. Kwa hiyo niwaombe wakufunzi, wanafunzi na wananchi wote, mtunze hii miundombinu ili tutunze, ili watoto wetu na watoto wa hawa wanaosoma hapa waje watumie miundombinu hii.
Chuo cha VETA hiki kitakuwa mkombozi mkubwa kwa vijana wa Mkinga na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu tunaona jitihada mnayofanya ya kuhakikisha mnapeleka umeme kwenye kila kijiji cha nchi hii na kila kitongoji cha nchi hii. Ofisi ya Mbunge, kwa kuunga jitihada zenu za kutuletea chuo hiki, tumeamua tutafadhili vijana 50 waweze kupata mafunzo katika chuo chetu. Tutawalipia ada na tutawalipia mahitaji ya malazi na chakula katika chuo chetu. Wenzetu wa VETA wanalifanyia kazi, tunataka wao watumie taratibu za kuwapata vijana hao, lakini ombi letu ni kwamba vijana hawa watokee Mkinga.
Naamini kabisa elimu watakaoipata, ujuzi watakaopata vijana hawa, maanake kule visiwani wanaita mafunzo ya amali. Tunaamini kwamba wakitoka watakwenda kuwa msaada mkubwa wa kujiajiri wao wenyewe, na sisi kama serikali ya mkoa tuko tayari kwa ajili ya kusaidiana na chuo hichi kubuni kozi mbalimbali ambazo zita reflect content. Tumezungumzia ufugaji wa vizimba vya samaki na kadhalika na ile blue economy kwa ujumla wake. Nikuhakikishie tu katika ile zana ambayo umekuwa ukinifundisha inclusive economy, Tanga itaendelea kukua kiuchumi, na kama ambavyo umekuwa ukituelekeza, mkoa huu una potential ya kuwa top 3 katika ujenzi wa taifa letu. Nikuhakikishie tu kwamba Tanga will not only grow bigger but will also grow very fast katika kuchangia pato la taifa letu.